Mambo vipi mtazamaji wa Alama Online TV, karibu sana kwenye kipindi nambari 1 cha michezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa jina mimi naitwa King Chevi, mfalme wa kabumbu, ndiye ambaye nitakuongoza mpaka tamati ya kipindi hichi cha Mkeka Sports. Bana, karibu sana tuweze kuzijua na kuzichambua habari zote za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama hujasubscribe Alama Online TV, hakikisha unagusa alama ya kengele na unakuwa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinarushwa na Alama Online TV. Nasema habari mtandaoni wakati wote. Nikukaribisha kwenye Mkeka Sport. Leo tunayo mengi kweli kweli ambayo tumekuandalia kwenye meza ya michezo ya Mkeka Sport, lakini machache kati ya mengi ambayo tumekuandalia siku ya leo ni pamoja na mchezo wa hatua ya awali ya CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans dhidi ya Vital'O FC kutoka pale nchini Burundi utachezwa siku ya tarehe 17 mwezi wa 8, nazungumzia Jumamosi ya wiki hii katika dimba la Azam Complex Chamazi, na michezo yote miwili ya mkondo wa awali itachezwa hapo, huku Yanga akianzia nyumbani na Vital'O FC baadaye kugeuza uwanja huo kuwa uwanja wa nyumbani. Lakini pia kwenye habari za kimichezo kimataifa, leo ni siku ambayo pazia la Carabao Cup michezo inakwenda kufunguliwa siku ya leo, na kwa upande wa ligi ya Saudi Arabia inakwenda kufunguliwa na mchezo wa Saudi Super Cup ambapo Al Hilal dhidi ya Al Hilal itachezwa mchezo huu majira ya saa 1:45 za usiku hii leo, wakati UEFA Champions League itaweza kuanza kurejea siku ya kesho rasmi kwa michezo ya nusu finali ya UEFA Super Cup kuweza kuchezwa. Na hizo ni habari chache tu ambazo tumeweza kuandalia siku hii ya leo katika Mkeka Sport, na tutazigusa kwa uzuri kweli kweli na kukupa taarifa kamili ambazo zimetimia kwa takwimu na uchambuzi yakinifu kweli kweli kutoka hapa Alama Online TV. Kwanza tupate mapumziko mafupi, tulipe bill, na tukirejea tutakuwa ni wakati na wasaa mzuri wa kuanza kuzihesabu na kuzichambua kwa uzuri kweli kweli habari hizi za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tumerejea mtazamaji wa Alama Online TV. Mkeka Sport iko kwa hewa hivi sasa kila siku Jumatatu mpaka Jumapili. Tunazungumza habari za michezo wakati wote mtandaoni kwa kile ambacho tunakitafsiri ama kukiona katika habari zote za kimichezo. Ni lazima tukujuze na kukupa taarifa wewe mwana michezo na mdau wa soka ambaye unaitazama Alama Online TV hivi sasa. Na habari ya kwanza siku ya leo tunakwenda kugusa katika mchezo wa hatua ya awali ya CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo wa kwanza kwa timu zetu wawakilishi kutoka Tanzania, Simba, Yanga, Azam pamoja na Coastal Union, lakini pia na zile ambazo zinatoka katika upande wa visiwani Zanzibar, JKU pamoja na Uhamiaji, wao wanaanza kampeni zao wiki hii kuelekea kwenye mashindano ya CAF Champions League kwenye hatua za awali kuhakikisha wanasaka tiketi za kufuzu kwenye hatua zinazofuata. Tukianza na mchezo wa kwanza wa Young Africans ambao wao watawakaribisha dimbani Vital'O FC kutoka pale nchini Burundi, mabingwa hawa wa ligi ya Burundi. Wao watamenyana katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi majira ya saa 1 kamili za usiku. Yanga watakaribisha Vital'O FC na tayari timu ya Vital'O FC imeanza mazoezi yake rasmi katika uwanja wa KMC Complex pale jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza kujiandaa na kujifua kwelikweli kuelekea kuwakabili Young Africans katika mchezo wa hatua ya awali ya kufuzu katika hatua ya makundi ya CAF Champions League. Lakini pia kwa upande wa Azam FC pia na wao wameendelea na maandalizi ya kujiandaa kwelikweli katika michezo yao ya awali ya kufuzu hatua inayofuata ya CAF Champions League. Lakini kwa upande wa timu shiriki katika mashindano ya kimataifa ambao wanashiriki katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba na Coastal Union wao wameendelea na maandalizi ya kujifua, huku ligi kuu soka Tanzania bara ikitarajiwa kufunguliwa tarehe 17 Agosti mwaka 2024 siku ya Jumamosi, ambapo pia kutakuwa na mchezo wa CAF Champions League hatua ya awali, Yanga dhidi ya Vital'O FC. Wakati huo pia itakuwa ni mchezo kati ya Coastal Union pia dhidi ya KMC katika dimba la KMC Complex. Haya ni mambo ambayo yameendelea kujiri kwelikweli kwenye habari za kimichezo katika anga la mipaka ya Tanzania. Lakini pia Simba na wao wataendelea na kuendelea kujifua kwelikweli kuweza kutaka kutafuta tiketi ya kufuzu hatua zinazofuata. Lakini pia timu kutoka visiwani Zanzibar JKU, Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia na timu ya Uhamiaji, wao wamethibitisha kwamba mechi zao zote mbili za ugenini pamoja na nyumbani watazichezea katika nchi ya Libya.
Hawatochezea katika viwanja vya nyumbani kwa maana kwamba Zanzibar au Tanzania. Badala yake mechi zao za ugenini pamoja na nyumbani watazichezea katika nchi ya Libya katika kutafuta tiketi ya kufuzu kwenye hatua zinazofuata kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini tuguse kwenye tetesi za usajili ambazo zimekuwa zikihusiana na wachezaji mbalimbali, ikiwa zimesalia siku tatu kufungwa kwa dirisha kubwa la usajili kwa msimu 2024-2025. Timu nyingi zimeendelea kusajili na kuboresha vikosi vyao kwa kuweza kuwasajili wachezaji mbalimbali katika maeneo yanayohitajika kuboresha. Lakini kubwa zaidi kwenye tetesi za usajili, Simba wameingia sokoni kuweza kutafuta striker atakayeweza kusaidizana na washambuliaji katika eneo lile la safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club, zikiwa zimesalia siku tatu tu kwa ajili ya kuweza kufungwa kwa dirisha kubwa la usajili la msimu 2024-2025. Lakini mmoja kati ya wachezaji ambao walitabiliwa kuweza kutoka kwenye kikosi cha Simba wana Msimbazi Banalunyas mitaa ya Msimbazi ni Lameck Lawi kutoka Coastal Union, ambaye alitajwa kwelikweli kwamba ameshamalizana na Simba Sports Club, beki wakati huyu kutoka Coastal Union, kwamba atakwenda kutumikia Simba Sports Club, lakini baadaye taarifa zikatoka kwamba bado hajamalizana na Simba Sports Club, badala yake amepata ofa kwenda kucheza katika nchi ya Ubelgiji kwenye klabu ya KAA Gent ya inayoshiriki ligi kuu Ubelgiji. Na taarifa rasmi ambazo zimetufikia hivi sasa Alama Online TV ni kwamba Lameck Lawi ameshindwa kuelewana ama kutokuwa na maelewano mazuri na klabu ya KAA Gent, na hii ni mara baada ya kuweza kufika Ubelgiji na KAA Gent kuahirisha mpango wa kumnunua moja kwa moja Lameck Lawi, na badala yake uongozi, taarifa za ndani zinasema Coastal Union kuwa watatafuta timu nyingine kwa ajili ya Lameck Lawi kwa ajili ya kuweza kufanya majaribio. Hivyo imethibitishwa kwamba Lameck Lawi kwenye klabu aliyoenda KAA Gent ya inayoshiriki ligi kuu Ubelgiji wameshindwana, kwa maana kwamba KAA Gent kushindwa kufikia makubaliano na kuahirisha mpango wa kumnunua Lameck Lawi ambaye alikuwa akitumikia Coastal Union ya jijini Tanga nchini Tanzania na shiriki ligi kuu Tanzania bara. Wameshindwa kuweza kumnunua moja kwa moja na badala yake watamtafutia tu timu nyingine ya kuweza kufanya majaribio. Lameck Lawi alitabiriwa kufanya makubwa kweli kweli kama angeweza kutua Msimbazi, lakini bado imekuwa tofauti. Tuone nini ambacho kitaendelea kutokea kwenye hizi tetesi za usajili ambazo zimeendelea kutokea katika mipaka ya Tanzania. Na moja kwa moja tunasogea kwenye nje ya mipaka ya Tanzania, tukiliruka anga la Tanzania na kwenda kugusa mipaka mingine ya bara la Ulaya na bara la Afrika kwa ujumla, ambapo tunasogea leo siku ya tarehe 13 mwezi wa 8 2024, tunakwenda kugusa katika nchi ya Saudi Arabia, ambapo kutakuwa na mchezo mmoja wa nusu fainali ya Saudi Super Cup, ambapo mchezo huu utahusisha timu mbili kukutana majira ya saa 1 na dakika 45, na si nyingine ni timu ya Riyadh Miles Al Ahly dhidi ya timu ya Al Hilal siku ya leo majira ya saa 1 na dakika 45 kwa ajili ya kuweza kufanya ufunguzi wa ligi kuu nchini Saudi Arabia. Bana, tunasogea hapo na kuachana na ligi ya Saudi Arabia ambapo mchezo wa nusu fainali ya Saudi Super Cup itachezwa siku ya leo. Tunakwenda moja kwa moja kwenye pazia la Carabao Cup nchini Uingereza kufunguliwa siku hii ya leo, ambapo michezo zaidi ya miwili kupigwa katika madimba tofauti tofauti, na michezo hiyo ikiwemo ni Preston watawakaribisha dimbani Sunderland majira saa 5 na dakika 45 usiku hii leo, lakini mchezo wa pili utakuwa ni saa 4 na kamili usiku ambapo Sheffield United watakaribisha Wrexham katika mchezo wa pili wa hatua ya raundi ya kwanza ya Carabao Cup. Lakini mchezo mwingine siku ya kesho Jumatano tarehe 14 Agosti 2024 ni Hull City dhidi ya Sheffield Wednesday majira saa 3 na dakika 45 usiku, lakini Leeds United saa 4 kamili usiku dhidi ya Middlesbrough. Na hiyo ni michezo katika habari za kimichezo kimataifa, anga la kimataifa tumegusa kwa uzuri kweli kweli na kuweza kuona namna gani ambavyo michezo ya kianga la kimataifa inagusa na kukujuza wewe mtazamaji wa Alama Online TV. Na hayo ni machache kati ya mengi ambayo tulikuwa tumekuandalia siku ya leo kwenye Alama Online TV ndani ya Mkeka Sports. Kwa jina mimi naitwa King Chevi Mfalme wa Kabumbu, ndiye ambaye nilikuwa nikikuongoza na kukupa yale yote ambayo tumekuandalia na taarifa zote za kimichezo kutoka hapa Alama Online TV. Nyuma kamera ni Watson Jackson ambaye amefanikisha kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Endelea kutazama Alama Online TV na hakikisha una subscribe, kushare na kucomment kwenye habari zote ambazo zinarushwa na Alama Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.